Yesu. Basi utashuhudia tu kwa kifupi kile ambacho Mungu amekutendea, kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya ufalme wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee nina furaha kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi aliyonitendea. Mungu amenipigania sana kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu akinitetea wakati wote, majira yote. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Adonai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Lucas. Siku zote namwambiaga Mungu, huyu si mtumishi bali ni zawadi ulioileta kwenye taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mengi sana naweza kushuhudia, lakini siku ya leo nilimwambia Mungu siku moja, Mungu, siku ukinitoa kwenye nyumba ya kupanga nitakuja kukushuhudia kwenye madhabahu yako. Namshukuru Mungu sana, ametujalia mimi na mume wangu tumejenga nyumba nzuri sana, nyumba ya kisasa, na leo nimekuja kutimiza nadhiri yangu. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Siku moja mama mmoja alitoa ushuhuda hapa, akalia sana, akasema namshukuru Mungu amempa nyumba nzuri. Na mimi kwa uchungu siku hiyo nikaondoka na sadaka yangu. Sikujua nimebeba shilingi ngapi kwenye pochi, lakini nikaja nikalia mbele za Mungu kwenye hii madhabahu, nikamwambia Mungu, naungana na huyu mama, kama umeweza kumpa huyu mama, basi hata na mimi utanitendea. Mungu ametupa nyumba kwenye mazingira magumu sana, siwezi kueleza, lakini ni wema wa Mungu tu, sina cha kusema. Misingi ya nyumbani kwetu ilikuwa inapinga, misingi ya mume wangu inapinga, lakini sisi ndo tumekuwa wa kwanza kati, yani sisi ndo tumekuwa nuru.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana mtumishi.
Sifa, heshima na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu namrudishia Mungu. Mungu ibariki madhabahu ya Adonai. Mungu akubariki sana mtumishi. Kuna wakati ulinibeba kwa maombi yako, Mungu akubariki. Na hii sadaka yangu leo naiachilia kwenye madhabahu hii. Nimemwambia Mungu hii sadaka yangu ikalipe umeme pale Adonai. Na kila anayeguswa anataka kuona mtumishi hateseki kwa ajili ya kulipa bili ya umeme, naomba ungane na mimi.
Amen. Wanayesikia kumsindikiza kuungana pamoja naye, naweza kuunganisha sadaka.